Ametupa kibali na neema nipate kutembelea, lakini niweze kujua mawili matatu kutoka kwako.
Ndio.
Unajisikiaje leo kwanza?
Nashukuru Mungu, najisikia vizuri.
Ndio.
Mungu mwema, tumeamka vizuri.
Sawa, basi kwa ridhaa yako nitaomba kama dakika mbili tatu nipate kukuuliza maswali ambayo yanahusu ufalme wa Mungu, lakini pamoja na maono na kile ambacho umekibeba.
Ndio.
Watazamaji wetu, wasikilizaji pia, wadau mbalimbali wa kidini na wanajamii wanapenda kujua, hususan wanataka wafahamu Askofu Allen ni nani? Watu wanajua ni askofu, lakini wengi ikija masikioni mwao wakisikia Pastor Allen, mambo mengi yanakuja kichwani, pamoja na mambo makubwa ambayo Mungu amekupa kibali unayafanya, unaokoa watu mbalimbali kutokana na changamoto na shida. Mungu anakutumia sana katika uponyaji. Lakini leo mimi nimekuja, ningependa kwa kifupi sana kwanza tujue historia yako kidogo, lakini tutaendelea na hayo mengine. Tafadhali naomba uniruhusu nikupe maiki sasa.
Asante sana. Asante sana na nashukuru pia kwa kunitembelea ndugu yangu, unaitwa nani? Julius.
Okay, naitwa Julius George, mimi ni mwanahabari.
Sawa. Amen. Nashukuru ndugu yangu mwandishi Julius, na hapa ulipo ni ndipo ambapo mimi nipo. Naitwa Askofu Allen Joel Chibaluwa wa kanisa la Earthquake International Church ambalo Mungu ametupa kulitumikia, lakini pia mimi ndio mwanzilishi. Nashukuru Mungu kwa kunitembelea. Naamini kwamba kila ambacho nataka kukijua kwa machache utayajua, lakini mengine mengi tutaendelea kuzungumza unapokuwa unapata muda wa kututembelea tena. Naitwa Allen Joel Chibaluwa, mimi ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Matunguru. Ndiko nilikozaliwa. Baba yetu alikuwa mwalimu pale, na ni mtu ambaye nilizaliwa kama kwa historia, yani ni mtu wa historia kwenye familia yetu. Tulizaliwa watu kama 13, watu kama wanne hivi, watoto wanne walikufa, tukabaki 9 hata sasa tupo. Na mimi ni mtoto wa sita kuzaliwa, wa kiume ni wa pili, kuzaliwa ni wa sita. Historia yangu kidogo kwenye mimi niko hapa, hata wakati nazaliwa kulikuwa kuna uhitaji sana wa watoto wa kiume kwenye familia yetu, ikapelekea baba akawa na haha kumpata mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwenye kuambiwa kile ambacho kilitokea, baba alitamani kupata mtoto wa kiume mwingine, lakini ilishindikana. Akaenda nje wapi, lakini bado alifanikiwa kupata watoto wa kike. Kumbe wakati anaendelea kuamini kupata mtoto wa kiume nje, lakini tumbo la mama yangu ndio lilikuwa limeniweka. Baadaye wakati mama mwingine akiwa mjamzito na mama yangu akawa mjamzito wa mimi, mama yule mwingine alitangulia kujifungua kama wiki moja, alafu baadaye mama yangu ndio akawa amejifungua mimi. Yule alijifungua mwanamke, na nyumbani kwetu sisi mama akajifungua mimi wa kiume. Kwa baba kwake ikawa furaha sana, alishangilia mno kwa kuzaliwa kwangu mimi kwenye hicho kipindi. Na historia yangu ni kama nilipendwa zaidi kuliko wengine mwanzo, lakini baadaye nikaja nikachukiwa kuliko wengine.
Asante, asante askofu. Umezungumza kidogo kuhusu baba, umezungumza kuhusu mama, umejaribu kugusa chimbuko la familia, lakini nimekuwa na shauku kidogo kujua baba alikuwa ni mtu aina gani? Tunapomzungumzia mzee Chibaluwa mwenyewe nadhani, si ndio? Naam, mzee Chibaluwa mwenyewe alikuwa ni mtu wa namna gani? Unaweza ukamwelezea vipi mzee Chibaluwa? Karibu.
Amen. Mzee Chibaluwa kiukweli alikuwa na mambo mazuri na mengine hayakuwa mazuri. Yes, alikuwa ni mtu anayependa kujitawala mwenyewe wala sio kutawaliwa. Yaani ni mtu angekuwa ana uwezo, angekuwa na kijiji cha kwake, angekuwa na serikali ya kwake, kwa sababu maisha yetu sisi tuliyoishi, hasa watoto ambao Tulikaa zaidi sana nyumbani miaka hiyo, wakati yuko kwenye level fulani za nguvu zake. Kwetu haikuwa furaha. Tulipata shida mno kwenye maeneo tuliyokuwa tunaishi. Tulipata tabu sana kwa sababu tulifurahi kuwa na baba ambaye wakati tukiwa tunapata shida anaweza kutusaidia, lakini wakati analeta shida ndani hatukuwa tunapata wa kutusaidia. Kwa tafsiri ya kawaida, baba yetu tulimfurahia kwenye kipengele kimoja, lakini vipengele vingine vingi vilikuwa ni vya changamoto, vilio na maombolezo. Kipengele cha kwanza ilikuwa hatujawahi kukosa chakula ndani. Lakini kipengele cha pili kwenye kunyanyaswa na watu, hatuwezi kunyanyaswa kwa sababu wanajua baba yao alivyo. Kwa hiyo kwenye maeneo mengine ya anapoinuka kuanza kututesa, kutuonea, hatukuwa tunapata mtu kiukweli wa kutusaidia. Kwa hiyo tulikuwa tuna maumivu mengi, machungu mengi na vilio vingi kwa yule baba. Kwa hiyo kwenye utawala wake yeye, kwenye maisha yake yeye, ni kama alikuwa ni mtemi fulani ambaye anafanya kitu chochote anachotaka, hataki ushauri. Kwa kwetu ikawa ni changamoto ambayo hatukuwahi kufikiri kuwa tunaweza kukutana nayo.
Amina. Mimi nitabaki hapo hapo kwa baba. Tunajua kwamba baba ndiye kichwa cha familia, na tunapomzungumzia Askofu Allen Chibaluwa ana DNA za baba. Kwa hiyo katika haiba ya baba, katika DNA ya baba, Askofu Allen amerithi nini? Kitu gani anachojivunia kutoka kwa baba? Kitu ambacho unaishi nacho unasema kabisa aisee, hiki kitu nimerithi kwa baba na najivunia mpaka sasa hivi na kinanisaidia katika moja na mbili za huduma zako. Karibu sana baba.
Asante sana. Mambo mawili ambayo au matatu nikiweza kuyaeleza, lakini jambo la kwanza baba ambacho mimi niko nacho na nitakumbuka ni baba alikuwa hawezi, yani kitu chochote anachoamua kukifanya, haijalishi vita itatokea ya kiwango gani, atakifanya tu. Lakini cha pili ni mtu ambaye alikuwa hajui kuogopa. Najua baba alikutana na vita nyingi. Kumbuka kipindi kile kuna eneo moja linaitwa Nori, kulikuwa kuna majambazi wanaiba ng'ombe. Kwa hiyo baba kwenye kile kijiji aliwatamalaki na akawashinda. Sasa kilichokuja kutokea, wale watu wale wezi wale, ili waje kuiba nyumbani kwetu mpaka wamuinde baba awe ameingia ndani, wamfungie ndani, alafu waende wakaibe kwenye nyumba nyingine, so waibe kwetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni jasiri, alikuwa anaweza kupambana akiwa peke yake na lazima ashinde. Kwa hiyo kwenye maisha yake kiukweli yule mzee mimi nitamkumbuka sana kwenye vitu vinanisaidia. Urithi wangu kwa baba inawezekana sio fedha kabisa, maana alikufa tunatamia ndani. Mimi ambacho nakipenda mpaka kesho mpaka kesho kutwa, aliniachia ujasiri, aliniachia moyo mkuu, lakini aliniachia kuanzisha maisha yoyote ninayoyataka lazima yataenda, kwa namna ambayo nilijifunza kwa baba.
Amina. Baba, tunashukuru sana. Series yetu kwa leo naomba ishie hapa kwa utambulisho wa baba, lakini kabla tujamaliza, wewe ni baba lakini kuna vijana kanisani. Mimi wito wangu ni mmoja tu, unajaribu kuambia nini vijana? Nitakumbuka ulijaribu kuzungumzia ujasiri, uwajibikaji kwa baba, msimamo, pamoja na kwamba baba alikuwa ni mwalimu lakini alipitia mafunzo ya jeshi. Na wewe ukiwa kama mtoto ama kijana, kuna hizo traits ambazo ulizirithi na ulitamani huenda vijana wako ambao wanakusikiliza, vijana wa kanisani ama katika jamii, unatamani wawe nazo, waziishi kiroho ama kimwili. Karibu baba.
Kwa vijana, shauku yangu, najua kufanikiwa ni moyo mkuu, kufanikiwa ni imani pamoja na ujasiri. Na kwenye Biblia kuna maneno mawili tu. Mungu alimwambia Joshua uwe na moyo mkuu, halafu akamwambia uwe na ujasiri na moyo wa ushujaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kijana yeyote anapotaka kufika mbali anakotaka kwenda, cha kwanza anatakiwa ajifunge ujasiri, Vijana wengi wamefeli kuendelea kwa sababu ya kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa. Haya mambo yapo katika dunia, lakini nafikiri jambo ambalo kila kijana linaweza likampa faida, iwe katika maisha ya kawaida, iwe katika maisha ya kiroho, iwe katika maisha ya namna zote. Yaani kijana lazima ajifunge ujasiri na moyo wa ushujaa, yaani moyo mkuu, aamini anachokiwaza ndicho kinafaa kufanya, wala sio kile anachokisikia. Kwa hiyo mimi natamani sana vijana wote wenye rika ya kwangu, wenye rika ya chini, wenye rika ya chini kabisa, wafikirie kufikiri, wanachokianza ndicho wafe nacho. Wengi zaidi wanabadilisha mifumo kila kunapoitwa leo. Dunia inabadilika usiku na mchana, inabadilisha kodi namba zake.